Oh yes, niko na Kuhani Kisaka ambaye ni moja kati ya watumishi wa Mungu ambao wameweza kufika siku hii hapa ya leo kwenye uzinduzi rasmi wa tukio kubwa kabisa ambalo litafanyika sikukuu ya Pasaka Mlimani City likiwahusisha nguli wa gospel Rose Muhando pamoja na Christina Shusho. Kuhani Kisaka, kwanza umepokeaje taarifa na umejisikiaje kuwa miongoni mwa watu waliofika siku ya leo?
Ni jambo zuri sana na la kufurahisha. Biblia anasema kwenye ile Zaburi ya 133 mstari wa kwanza anasema, tazama jinsi ilivyo vyema ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa ambalo linawaleta waimbaji pamoja, Watanzania pamoja, tumtukuze Mungu kwa pamoja, tumuinue Mungu kwa pamoja, taifa nalo liweze kumtukuza kwa pamoja Mungu wetu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi. Na kama ujuavyo, ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni ni mahali ambapo umeona waimbaji lukuki wakizaliwa ndani ya ngome ya Yesu, kwa sababu baba yetu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha amekuwa ni mpenda waimbaji, lakini pia na yeye ni mwimbaji. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa ambavyo Yesu anavifanya na vitaanzia hivi kama unavyoona kwamba sasa ile injili, uamsho kwa njia ya uimbaji unaenda kuamka. Dada zetu hawa wamefanya kitu kizuri. Ukiona watu wawili wanatembea, na maandiko yanasema watu wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo wanapatana ambalo wamepatana, na tunawashukuru pia kwa kukubali kutembea pamoja. Yesu aliwatuma wawili wawili, na wao Yesu amewatuma kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa njia ya uimbaji.
Sawa, waimbaji hawa ni nguli na ni wa miaka mingi sana. Labda pengine ulitegemea siku moja wanaweza wakaungana pamoja na wakafanya kitu kikubwa kama hiki, Mtoko wa Pasaka.
Ukishakuwa wewe ni wa Mungu, mpende jirani yako, kwa sababu usipompenda unayemuona, usiposhirikiana na unayemuona, utampendaje Mungu usiyemuona? Kwa hiyo tuna vitu vikubwa ambavyo tunatakiwa kujua kwamba hata siku moja, hata watumishi pia wenye makanisa mbalimbali inawezekana kukaa kwa pamoja na kuomba kwa pamoja na kumtukuza Mungu kwa pamoja pia. Hilo haliepukiki. Kwa hiyo hii ni kuashiria kwamba Mungu anapenda umoja.
Okay, umemwakilisha kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ambaye ndo mmoja kati ya watumishi wa Mungu wakubwa ambao ameweza kufanikiwa kutoa zawadi ya gari mwaka juzi kwa mwimbaji ambaye leo tumekumshuhudia hapa Rose Muhando pamoja na Christina Shusho. Una neno lipi labda ukiwa kama unamwakilisha kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha na namna ambavyo anasupport waimbaji?
Kuhani hakufanya lile kwa sababu anataka watu wajue. No, alifanya lile la kumpa Rose gari kwa sababu Yesu alimsukuma kwamba mtumishi wangu huyu, mshike mkono, nilichokupa mpe na yeye. Anayetupa ni Yesu. Kwa hiyo kuhani alipopewa na Yesu naye akampa aliye wa Yesu kwamba na yeye aweze kuifurahia zawadi kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Kuhani anawapenda waimbaji, waimbaji wote. Kama hujawahi kukanyaga ngomeni, wewe njoo tu ngomeni. Kanyaga ngomeni. Hauji ngomeni upokee kitu, lakini njoo ngomeni pia ukutane na Yesu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi.
Sawa, tumalize na miongoni mwa makanisa ambayo watumishi wa Mungu Rose Muhando na Christina Shusho watapita kabla ya hiyo tukio lao, limetajwa pia kanisa la Ngome ya Yesu Kristo kwamba watakuja kuhudumu. Hili unalizungumziaje?
Huwezi kwenda makanisa yote ukaikwepa ngome ya Yesu. Cha kwanza kwa Tanzania kuna ngome moja tu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ambayo iko hapa Kimara Temboni, na baada ya muda utaona itatembea taifa zima la Tanzania. Kwa hiyo huwezi kuikwepa ngome ya Yesu. Kwa hiyo ninawaambia karibuni ngomeni, milango iko wazi. Ngomeni, baba yetu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha, mwonaji mbeba maono wa huduma ya Fresh Spring Fellowship Church Tanzania, anawasubiria na anawakaribisha wote.
Mimi nikushukuru sana Kuhani Kisaka.
Amina.
Asante sana.
Amen.